Wataka kunufaika na mali yake na nyumba yake na gari yake. Au sura ya pili, kwa sababu ya badala ya kitu unachokiona unamkopesha, lakini kuna faida unaitaka pale. Kwa kila qardh, kila mkopo ambao jarra nafa'an, wenye kuburuza na kuleta manfaa, fahuwa riba, basi ni riba. Na hivi ndivyo miamala ya benki za riba ilivyo. Benki za riba ndio miamala yao hii. Kwa miamala yao inakuwa hivyo. Watu wanakupa, wanakuambia atakununulia gari kwa sababu wewe una shida na gari, una shida na nyumba, wanakwenda kukununulia nyumba, alafu utakuwa unawalipa wao, utawalipa na ziada. Kwa hiyo ni mkopo ambao unaburuza nini? Unaleta faida. Kwa sababu kama walikuwa wana nia ya kukopesha wangekupatia mbashara mkopo, kwa sababu si benki wasema wao watoa msaada, lakini wale wako kibiashara. Sasa kuna baadhi ya watu wanafanya mchezo hapa, sema sasa wao watafaidika vipi? Wao watafaidika vipi sasa? Waleta akili yani. Kisha kutana na watu kufanya anasoma, unakuta baadhi ya vijana wameajiriwa kwa serikali kwenye mabenki, anajifanya na akili nyingi. Sasa faida watapata faida, benki itapata faida sasa benki lazima ilete mzigo, ilete mali na kuna wake. Sasa hapa kuna riba. Wao wanapokuja kumnunulia mtu nyumba, sisi tuna shida na gari, tuna shida na nyumba. Haya, nyumba hii ni shilingi ngapi? Ni shilingi milioni 40. Sawa, sitakununulia. Kwa nini usimpe pesa mbashara akanunua alafu aje arudishe ile pesa taslimu ambayo ipo? Kwa nini wajifanya wafanye ihsani waenda kumnunulia nyumba alafu baadaye atakuwa anarudisha na ziada? Sawa, milioni 40 utatuletea 45. Ni hila, ni hila ya riba, ni mkopo ambao ndani yake, yani wajua mabenki haya asili yake miamala yake wametengeneza Mayahudi. Kwa hiyo ndani yake kuna mkopo ambao unaleta riba na ziada ndani yake. Ndio maana wao hawawezi kukupa pesa mkononi uende. Utaleta viandishi, utaandikiwa pale mfano wake na kadha. Kwa hiyo kuna sura hiyo ni riba. Baadhi yao wamesema ikiwa ni baadhi ya ulama wameelezea maelezo uharamu wa biashara hii, yani muamala huu. Lakini kauli ambayo maulama wamekata kina Ibn Uthaymeen, kina Sheikh Ibn Baz na Lujnatu Daima wal Ifta na Alamia wasema muamala huu ni riba, hii ni hila ya riba, haifai. So hawajafanya hivi isipokuwa ni lengo la kutaka faida, lengo la kutaka ziada. Kwa wao watajua wenyewe. Wao wakitaka wafanye biashara, hawatafaidika vipi? Wafanye biashara, wawasaidie watu kuhifadhia mali zao, wasichukue riba kwa watu. Basi.